2,255 tu na kubaki shilingi 5,377 ambayo ipo benki. Mafanikio ya mradi. Mafanikio ya mradi huu ni zaidi ya 100%, kwani lengo la fedha za serikali kuu miradi ya huduma ilikuwa kukamilisha vyumba vinne vya madarasa pamoja na kuweka madawati, lakini tuliweza kukamilisha vyumba vitano vya madarasa kwa viwango vinavyofanana na madarasa yote yako tayari kwa matumizi ya wanafunzi na shule kwa ujumla. Changamoto. Pamoja na mafanikio hayo, shule bado ina changamoto zifuatazo. Moja, fedha ilikuwa pungufu. Shule ina upungufu wa madarasa 14, kwani mahitaji ya madarasa kulingana na mpango wa shule ni madarasa 21, yaliyopo ni madarasa 7, pungufu ni darasa 14. Shule ina upungufu wa vyoo matundu 18. Shule haina bwawa la chakula kwa wanafunzi. Shule haina uzio kwa ajili ya usalama wa watoto. Shule haina nyumba za walimu. Shule haina ofisi za walimu. Shule haina jengo la maktaba. Shule haina jengo la utawala. Shule haina mabweni, kwani kulingana na mtaala huu wanafunzi wengine wanatoka mbali. Shule haina samani za walimu. Shule haina usafiri kwa wanafunzi wanaotoka nje ya kitongoji. Hitimisho, tunashukuru sana serikali kwa jitihada za kipekee katika kuendelea kwa kwake, kwani imeimarisha miundombinu mashuleni. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki.
Mheshimiwa Mwenyekiti, na pamoja na kwamba tumeweka wadau mbalimbali, lakini kipekee kabisa ni mshukuru Mheshimiwa mbunge wa viti maalum dada yangu Subira ametuchangia milioni 5 kupitia wadau wake wa EWURA. Kwa hiyo tunashukuru sana. Kwa hiyo nimeona kuwa ni mwanamama ambaye anapambana na sisi, basi tumtaje kwa jina lake.
CCM oye! Kumbe viongozi wa kata kwa jitihada kubwa unayochukua sio kwamba na tunapata elimu, lakini mimi nimeemewa sana, sababu nimeemewa sana kiasi ambacho tumetajiwa hapa. Tumetengeneza madarasa zaidi ya ngapi? Matano.
5 jumla.
Yaani mstahili sifa kipekee kabisa. Huu ndio kweli, sio kuchika. Kidogo mmepiga hatua kubwa. Sehemu kama uzalendo hakuna, inakushika sana. Na mimi ni wazi kabisa kwamba utalii. Kitu kingine na kushukuru sana Mheshimiwa Maalum. Hii ni mara kama ya tatu ya nne. Bwana anapokea risala, ana mchango mkubwa sana, hongera sana Mheshimiwa. Mara ngapi?
Ya 5.
Ya tano. Naendelea kusema siku zote kwamba kutoa ni moyo wala si utajiri. Mwanzo nilikuwa na moyo basi sifieni sana.
Mwenyekiti, samahani. Pia tumshukuru mwenyekiti wa wazazi. Nimesahau kumtoa shukrani, alitupatia bati 300 kama mchango wake.
Anatoa zaidi ya ngapi naye? Kama ya tatu hivi. Anatajwa Abubakar Mlao. Mungu awajazie pale ambako kulipopungua.
Amina.
Lakini kipekee Mheshimiwa Diwani, mtendaji wetu wa kata.